Hujambo na karibu katika TOKAZAMANI TV. Kama kawaida yetu tunaendelea kukujuza mambo mbalimbali, na hii leo tupo katika maonesho ya Nane Nane manispaa ya Songea, katika eneo maarufu la Nane Nane Msamala, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Na kufika hapa tunaanza katika moja ya vibanda vinavyopatikana katika maonesho haya. Nyuma yangu ni banda la TARI. Wao ni taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania, TARI Naliendele. Mengi tutakwenda kuyasikia huko, lakini kikubwa ni kukaribisha. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana pia katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la TOKAZAMANI TV. Karibu, twende sawa.
Kwa jina naitwa Bakari Rashidi Kidunda, ni mtafiti lakini pia ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano kituo cha TARI Naliendele. TARI Naliendele ni miongoni mwa vituo 17 vilivyoko chini ya TARI kwa maana ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, na makao yetu makuu yako pale Dodoma Makutupora kwa sasa. Sasa tuko hapa leo kwa ajili ya kuwaletea wakulima elimu ya teknolojia mbalimbali za kilimo. Sisi kama TARI Naliendele tumepewa mamlaka ya kitaifa ya kufanya utafiti wa zao la korosho, ufuta na karanga. Lakini pia tunafanya utafiti wa mazao mengine ili kutoa huduma karibu zaidi na wakulima wetu wa mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Wakulima wetu wanalima pia mazao ya mizizi kwa maana ya miogo na viazi. Kwa hiyo tunafanya pia utafiti wa mazao ya mizizi kwa kushirikiana na vituo vyetu vingine ambavyo vimepewa mamlaka ya kitaifa ya kufanya utafiti huo. Lakini pia tuna nafaka na mikunde na utafiti wa nafaka na mikunde, lakini pia tuna mboga mboga na matunda. Kwa hiyo niseme tu tuko hapa leo katika viwanja hivi vya Nane Nane maeneo ya Msamala mkoa wa Ruvuma ili kuhakikisha tunasogeza huduma na elimu karibu zaidi na wakulima wetu.
Naitwa Bob Noel Boniface Asenga. Ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Naliendele. Leo tupo katika maonyesho ya Nane Nane mkoa wa Ruvuma, na hiki ni kitengo cha programu ya utafiti wa zao la korosho. Na kwenye programu ya utafiti wa zao la korosho tunaonyesha mbegu bora ambazo zinapatikana kutoka Taasisi ya Utafiti Naliendele, ambazo mpaka sasa hivi tuna aina 54 za mbegu bora za korosho. Na hizi aina 54 za mbegu bora za korosho tayari zimeshawafikia wakulima katika maeneo yote yale ambayo yanalima korosho. Na vile vile teknolojia zingine ambazo tunawafikisha kwa maonyesho haya Nane Nane, tunaonyesha jinsi ya kupambana na visumbufu mbalimbali vya mazao ya korosho. Kwa hiyo tuna mbegu, lakini vile vile tunaonyesha njia mbalimbali za kupambana na visumbufu na dalili mbalimbali za visumbufu hivyo, ambavyo visumbufu hivyo ni wadudu waharibifu wa zao la korosho, lakini vile vile magonjwa mbalimbali ya zao la korosho. Kwa mkoa wa Ruvuma ni maeneo yote ambayo yana udongo wa kichanga, lakini vile vile udongo wa tifutifu. Na kwa mkoa wa Ruvuma eneo kubwa ambalo nalima zao la korosho ni wilaya ya Tunduru, wilaya ya Namtumbo, lakini kipande cha Songea, lakini Madaba pamoja na Nyasa. Hawa ni maeneo makubwa ambayo yanalima zao la korosho. Na hizi mbegu zote bora aina 54 zipo tayari kwa wakulima ambazo zinafanya vizuri. Na nikisema mbegu bora zinamaanisha nini? Zina maana ya kwamba zinavumilia ukame, lakini zina uzalishaji mzuri ambao tunasema ukibangua korosho karanga iwe inaanzia gramu 6.5. Lakini vile vile zinavumilia wadudu na magonjwa ambayo wadudu ni kama vile mbu wa mikorosho, mbu wa minazi, vidung'ata na wadudu wengine ambao ni waharibifu kwenye zao la korosho. Lakini magonjwa ni kama vile ubiriunga, blight ya korosho, lakini vile vile pamoja na chule.
Katika aina ambazo unaziona mezani kwako kuna hii ambayo inaonekana ni ina size kubwa kuliko nyingine.
Hii ambayo inaonekana ina size kubwa kuliko nyingine, hii na pamoja na hii ambayo inaonekana ina size ndogo, hizi tunazitumia kwenye utafiti. Hii yenye size kubwa inaonekana ina size kubwa, lakini ndani korosho karanga yake haijajaa, iko kidogo. Lakini hii inazaa sana, lakini korosho karanga ni ndogo. Sasa kwenye madaraja yale ya korosho ya kidunia, hii haifai kwa sababu haijajaza ndani. Lakini hii inakuwa ndogo ndogo zaidi kwa sababu kule kwa kilo moja inatakiwa tuwe na korosho karanga na korosho ghafi zisizozidi 200. Lakini hii tunaona Zinafika 300 kwa kilo moja, kwa hiyo hazifai. Lakini hizi vile vile hazijaza ndani. Kwa hiyo hii kubwa na hii ndogo tunaitumia kwenye programu ya utafiti. Kwa hiyo tunaangalia vinasaba ambavyo viko humu ambavyo vinafanya kubwa iwe kubwa tunavichukua, lakini huku tunachukua vinasaba vile ambavyo inafanya vinazaa nyingi. Tuna kitaalamu tunazichukua, ndio tunakuja kugundua hizi mbegu bora ambazo zinakuwa zina size nzuri, zinavumilia magonjwa, lakini vile vile zinavumilia ukame, lakini vile vile zinavumilia wadudu waharibifu. Lakini vile vile inabangulika kwa sababu kwenye mashine ikiwa ndogo sana, kwenye hizi mashine sasa hivi tunaenda kilimo ni biashara. Kwa hiyo tukienda kwenye teknolojia ya kubangua mashine zikiwa ndogo ndogo kama hivi, zikipita pale kwenye kisu haziwezi kukatwa. Kwa hiyo lazima tuwe na korosho ambazo zina size nzuri ambayo inaweza kubangulika. Lakini vile vile ukipiga kwa mfumo wa gharama za ubanguaji, huyu atabidi akate mara 300 ili aweze kupata kilo moja, lakini huyu atabidi akate mara 100 ili apate kilo moja. Kwa hiyo ukiangalia kwenye gharama, huyu atatumia gharama kidogo kuliko huyu ambaye angekuwa anabidi akate mara 300 ili apate kilo moja.
Kwa kumalizia, mkulima akija kwenye banda la TARI Naliendele, eneo hili la korosho ataondoka na faida gani?
Kwa mkulima ambaye atapita kwenye banda la maonyesho la hapa mkoani Ruvuma la TARI Naliendele, atapata faida ya kujua jinsi ya uandaaji wa shamba, lakini vile atajua mbegu bora, lakini atajua njia mbalimbali za kupambana na hivi visumbufu vya mazao, yani wadudu waharibifu, lakini vile vile wa magonjwa ya korosho. Kwa hiyo atajua jinsi ya viuatilifu gani vinahitajika, lakini atajua ni mchanganyo gani wa hivyo viuatilifu, lakini atajua atapulizia mara ngapi ili aweze kufika kwenye msimu na kuvuna korosho zake zikiwa safi na salama.
Mara baada ya kutazama eneo la mbegu, sasa tuko kwenye eneo la kuongeza thamani au kuitazama thamani ya zao la korosho, na tumekutana na dada hapa kwenye banda la TARI Naliendele. Ataenda kujitambulisha afu tutakwenda kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na zao hili la korosho. Habari?
Salama tu, habari ya kwako?
Salamu, anaitwa nani?
Naitwa Justina Misungwi, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Naliendele. Niko hapa kwenye uongezaji wa thamani wa zao la korosho.
Sawa, mkulima wa korosho ambaye atafika kwenye banda hili, akishafika kwenye kitengo hiki atapata faida gani tukianzia hapo?
Mkulima akifika kwenye banda letu la TARI Naliendele atajifunza jinsi ya uongezaji wa thamani wa zao la korosho. Tunafundisha wakulima kulima kilimo chenye tija, lakini waweze kuongeza thamani kwenye zao la korosho.
Kwa namna gani sasa mkulima baada ya kupita zile hatua za awali za uzalishaji atapata thamani zaidi kwenye korosho?
Kuongeza thamani zao la korosho, kuna mabibo ya korosho, ataweza kutengeneza waini, ataweza kutengeneza juisi, ambayo hii juisi ina vitamini C mara 5 zaidi ya chungwa na nanasi. Vile vile ataweza kuongeza thamani kwa ajili ya kutengeneza siagi ya korosho, ambapo ukitengeneza siagi ya korosho kwenye kilo moja ya vipande utauza kwa shilingi labda 5,000 7,000, lakini ukitengeneza siagi nitapata hizi chupa 4 za siagi ambapo nitapata shilingi 32,000, maana shilingi 8,000 hii tayari nimeongeza thamani kuliko ningepata 8,000. Vile vile anaweza kutengeneza unga. Huu unga wa korosho unaweza kutengeneza chapati, mandazi, keki, biskuti, kupikia uji wa watoto kwenye mboga. Kwa hiyo atakuwa ameongeza thamani.
Umegusia unga, unasema wanatengeneza chapati hizi hizi kama tunazotumia.
Chapati hizi ambazo tunatumia, unachanganya kidogo na unga ngano, unapika chapati, mandazi, keki, kitu chochote unaweza kupika kutumia unga wa korosho.
Sawa, kitu kingine ambacho anaweza kutengeneza mkulima kutoka kwenye zao la korosho,
Anaweza kutengeneza kashata, anaweza kutengeneza kakas, zile kaukao, tambi kwa kutumia korosho. Kashata ya korosho na ufuta anaweza kutengeneza kwa kupitia korosho. Korosho ina vitu vingi sana, unaweza kuongeza thamani ukatengeneza vitu vingi sana.
kwa namna gani sasa haya matokeo yanawafikia wakulima, mnafanyaje kuhakikisha watu wajue zaidi faida hii ambayo mimi kwa mara ya kwanza wanaisikia, huenda wengine pia ni kwa mara ya kwanza wanaisikia?
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima. Tunasambaza teknolojia kwa wakulima zaidi ili watu waweze kujifunza kuweza kuongeza thamani kwenye zao la korosho.
Ni wazi haya yana matokeo makubwa zaidi kuliko hata ile kilo moja ya korosho ambayo mkulima anaiuza kawaida. Neno lako kwa wakulima wa korosho.
Ninawashauri wakulima waweze kuongeza thamani. Kilimo ni biashara, unaweza kuongeza thamani kupitia zao la korosho kwa kutengeneza vitu vingi tu. Kwa hiyo wakulima waje kwenye banda letu la TARI Naliendele waweze kujifunza vitu vingi, watapata elimu iliyo nzuri zaidi.
Naitwa Atanas Joseph Minja, ni mtafiti katika programu ya utafiti wa mbegu za mafuta na kutoka TARI Naliendele Mtwara, na niko hapa mkoa wa Ruvuma kushiriki maonyesho ya Nane Nane kuweza kutoa elimu kwa wakulima na kuweza kuwashauri waweze kutumia mbegu bora ambazo tumeshazigundua mbegu aina 6 za ufuta ambazo zinafanya vizuri sana, ni mbegu ambazo zina tija kubwa kulinganisha na zile mbegu za asili, na ni kwamba pia mazao mengine ambayo tunayo hapa, mkulima akitutembelea hapa atatunufaika pia na namna kilimo biashara pia cha karanga. Tuna mbegu bora za karanga ambazo zina tija kubwa, lakini pia zinahimili magonjwa. Wakulima wamekuwa wakipata changamoto ya ugonjwa wa ukoma wa karanga. Sasa tayari tumeshagundua mbegu bora aina karibia 17 ambazo zinafanya vizuri, zinahimili ukoma wa karanga, lakini zina tija kubwa na zinafanya vizuri maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, ni pamoja na mkoa huu wa Ruvuma. Lakini pia tuna mbegu bora ya alizeti hapa na yenyewe inafanya vizuri sana. Ni mbegu mpya ambayo inaitwa Tari na, lakini pia tuna mbegu nyingine inaitwa Tari Ilo na zinafanya vizuri sana na zinatoa mavuno mengi kwa eneo, zinahimili magonjwa, lakini pia zina kiwango kikubwa cha mafuta. Lakini pia tunashauri kitu kingine wakulima kwamba waweze kuongeza thamani, ndicho ambacho tutaweza kunufaika nacho hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima na tumefanikiwa kuweza kusambaza hii elimu maeneo mbalimbali kwa kutumia mashamba darasa, lakini kuweza kuwa na mafunzo kwa wakulima na wagani, maafisa ugani kwa kushirikiana na ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, lakini pia kwenye vijiji. Lakini pia tu nitoe wito kwamba sasa wakulima tumezalisha hizi mbegu za kutosha, mbegu za ufuta za kutosha. Kwa hivyo tuna aina mbalimbali. Tunaposema kwamba mbegu bora zenye tija kubwa kulinganisha na zile mbegu za asili, ina maana kwa mfano ukilima ekari moja au hekta moja ambayo ni ekari 2.5, una uwezo, mkulima ana uwezo wa kuvuna tani 1.5 ya ufuta. Tuna mbegu kwa mfano Lindi 2002. Lakini pia kitu kingine ambacho tulichozingatia katika ugunduzi ni kwamba tumeangalia pia soko linataka nini. Kwa hiyo kwa soko la ndani na soko la nje ni kwamba ufuta wanapenda ufuta mweupe. Kwa hiyo tayari tuna mbegu ambazo ufuta mweupe, tuna Lindi 2002, tuna Ziada 94, tuna Mtondo 2013. Ni mbegu ambazo zinafanya vizuri sana. Na kwa hivyo wito ni kwamba tulime kilimo biashara, yani kwamba mbegu ambazo zina tija kubwa. Kwa hiyo tuna mbegu za kutosha hapa za ufuta, lakini pia tuna mbegu za kutosha za karanga aina mbalimbali. Pia kwenye utafiti huu ugunduzi kwamba mbegu za karanga tumezingatia pia walaji, soko linataka nini, lakini ekolojia maeneo mbalimbali. Lakini wakulima pia kuna ile kwamba wanakuwa na wigo mpana, wengine wanapenda karanga ambazo ni nyekundu, wengine wanapenda rangi ya udongo. Kwa hiyo zote hizo tumekuwa nazo na zinatija, zinahimili magonjwa. Lakini pia ni kwamba tumeangalia pia viinilishe kwamba kwa afya kwamba kiwango cha mafuta zinayo mpaka 51%, lakini pia tuangalia pia madini ya chuma, madini ya zinki. Kwa hiyo ni bora kwa afya. Kwa hiyo mkulima ananufaika kwa kuuza ufuta kama ufuta, na kuna mfumo mzuri tayari wa soko wa uhakika. Kwa hiyo atanufaika kwa kuuza ufuta, lakini pia atanufaika pia katika kuchakata mafuta. Anaweza kuchakata mafuta akapata mafuta ya ufuta, lakini kwenye karanga akachakata mafuta akapata mafuta ya karanga, lakini katika zao la alizeti pia kuchakata alizeti na kupata mafuta alizeti. Lakini pia ni kwamba mashudu pia nayo ni fedha. Kwa hivyo kwa kutumia mazao haya na kilimo biashara, kwa maana yake mkulima atapata kipato na pia taifa litapata fedha kwa maendeleo ya taifa.